Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na nikiripoti kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Leo mnamo tarehe 12 Agosti 2022, kesi namba 2 ya uhujumu uchumi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne imetajwa tena katika mahakama hii.
Oya, wewe sikia, sukuma goli chomoka.
Kubwa ambalo limejiri mahakamani hapa ni hili, upande wa utetezi kuiomba mahakama hii kuondoa shauri hili katika mahakama hii kwa kile ambacho kinadaiwa kutokukamilika kwa upelelezi hadi sasa, ambapo ni takribani mwaka mmoja na miezi 6 tangu kukamatwa kwa washtakiwa hao. Nje ya mahakama hii, wakili wa utetezi Moses Mauna alitoa ufafanuzi kwa kile ambacho kilijiri mahakamani hapa.
Watuhumiwa wameletwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 2022, na ukipima kipindi chote cha kuanzia tarehe 22 Februari 2021 mpaka sasa ni mwaka mmoja na miezi 6. Sawa, tunaambiwa upelelezi haujafanya nini? Haujakamilika. Sasa tukawa tunahoji kwamba upelelezi haujakamilika kwa kipindi kizima cha mwaka mmoja na miezi 6, lakini hali kwamba siku ya kwanza shauri lilipokuja mahakamani tarehe 1 mwezi wa 6 tuliambiwa upelelezi umekamilika na wako tayari kuendelea na nini? Na kesi. Kilichokuwa kimeshindikana siku ile kuendelea na kesi ni kwamba hakukuwa na consent ya DPP. DPP hakuridhia mahakama hii kuwa na uwezo wa kusikiza shauri hilo. Sasa tulipokuja tarehe 7 mwezi wa 6 hilo likageuka, ikawa kuna shida tena, tukaambiwa upelelezi haujakamilika. Tuliokuwa tumeambiwa upelelezi umekamilika tarehe 1, tarehe 7 haujakamilika na bado consent haipo. Sasa tukasema kutoka tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka leo mwezi wa 8 tarehe 12, hiyo ni miezi miwili. Ni nini kinafanya consent hiyo isitoke ndani ya miezi miwili? Kwa sababu hata consent ingalitoka, mahakama hii ingekuwa na uwezo wa kuendelea na shauri hili. Sasa ndio tukawa tumeiomba mahakama, kwa kuwa mashtaka yaliyomo mle ndani ya hati ya mashtaka, kuna mashtaka ambayo yanakuwa, haya mashtaka ni ya uhujumu uchumi na yanakuwa tried na kesi yenyewe inaweza kuendeshwa mahakama kuu, na kama kesi yenyewe inaendeshwa mahakama kuu katika ile sheria ambayo inataka upelelezi ukamilike kabla shtaka kuletwa mahakamani, yale makosa ambayo yanaendeshwa na mashtaka na mahakama kuu hayabebwi, hayawezekani yenyewe. Sasa kwa msingi huo tukaambia mahakama, je, tutairisha shauri hili kwa miaka mingine 4? Kwa tukaiomba mahakama itumie sheria kuangalia kifungu cha 62 cha Interpretation of Laws kwamba endapo sheria haijatoa ukomo wa jambo kufanyika, jambo hilo linatakiwa lifanyike kwa reasonable expedience, sawa, and whenever due occasion arises. Sasa hapa tunaangalia, je, hiyo kasi ambayo ina utashi ambao iko reasonable, ni kweli kwamba tuwe na kesi ambayo inachunguzwa mwaka mzima? Sasa kama upelelezi haujakamilika, kwa nini walikamatwa? Hayo ndio maswali ambayo tumefanya nini, tumekuwa tukijiuliza, na ndio tukapelekea kuiomba mahakama ionelee vyema kuliondoa shtaka hili au kumlazimisha DPP akamilishe upelelezi ukamilike, na upelelezi ukamilika na DPP alete hiyo consent, tuendelee na mashtaka, kwa sababu watu hao wanaendelea kuteseka, wamo ndani. Mshtakiwa wa kwanza amefanyiwa operation, anajikongoja kuja mahakamani, lakini mpaka sasa hamna kinachoendelea. Kwa sisi ombi letu ni kwamba tuendelee na mashtaka, au kama inaonekana hakuna upelelezi ukamiliki kwa muda mfupi, DPP ana uwezo wa kuondoa shtaka hili na akawaleta mahakamani endapo wakati ambapo upelelezi umekamilika ili aendelee na kesi. Lakini kuwaweka ndani watu kila siku wanapokuja naambiwa upelelezi ukamiliki, upelelezi ukamiliki, hii inafanya sasa hawa watu hao wanaendelea kuteseka, na si dhumuni la sheria kutesa watu. Hiyo ndio ilikuwa rai yetu kwa mahakama. Kwa hiyo mahakama ikasema imelichukua jambo hilo, itakwenda kuangalia vifungu hivyo vya sheria na itatupa mwelekezo au maelekezo ya nini kifanyike. Kwa hiyo tunasubiri hiyo tarehe 29 mwezi wa 8 ambapo mahakama imesema itatoa sasa directives au itatoa orders ambazo ni consequential kulingana na hichi tulichokiomba.
Hata hivyo, baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu mfawidhi wa mahakama hii ya hakimu mkazi Salome Mshasha aliutaka upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi na kutoa kibali kutoka kwa DDP ili kuiamuru mahakama hii kuanza kusikiliza kesi. Hata hivyo, hakimu Mshasha ameeleza mahakama hii kwamba hana uwezo wa kumwamuru DPP kuondoa shauri hilo katika mahakama hii kwa sababu limeletwa kisheria mahakamani hapa. Kesi hiyo namba 2 ya uhujumu uchumi imeahirishwa tena katika mahakama hii mpaka tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022 itakapotajwa tena. Mimi ni Isaac Makoi, endelea kuwa karibu na Global TV.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.